Majina, mimi naitwa Idi William Ayubu, natokea katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ni katibu wa Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Kusini Pemba. Lengo kuu la kuanzishwa kwa seneti katika vyuo vyetu hivi vya mkoa wa Kusini Pemba ni kuibua wanasiasa wapya na kuongeza fursa katika elimu hii ya elimu ya juu na kulenga kuongeza viongozi, kwa sababu tunajua viongozi almost wanakuwa ni wasomi, na ili uweze kuitoa nchi au taifa katika sehemu moja ama nyingine lazima uwe msomi, lazima uwe ni critical thinker. Sasa bila ya hivyo hauwezi ukatenda mambo kwa ufasaha. Tukiangalia kama kiongozi wetu Dr. Mwinyi ni msomi in short, ndio maana mpaka sasa hivi watu wamempa jina la Mr. Economy au mzee wa uchumi, kwa sababu ana mengi sana ambayo kimsingi anayafanya kulingana na elimu. Kwa hiyo walionelea muhimu zaidi kuwapa fursa vijana wa vyuo na vyuo vikuu na wasiwaache nyuma katika jambo zima la mambo ya kisiasa, kwani humu humu katika vyuo vyetu ndo tunapata viongozi bora, kwa sababu wao ni wajuzi na wao ndo wapo katika mfumo wa digitali watakaokuja kulitoa taifa au nchi katika sehemu iliyopo sasa na kuipeleka katika neema zaidi hapo mbeleni. Na tukiangalia ni mambo mengi sana ambayo kimsingi yanatendwa na viongozi wetu, na sisi pia ndo wao ni njia kwetu ambao sisi tunawafuata humo humo. Na tunadhani kwa mwenendo huu sisi kama seneti ya mkoa wa Kusini Pemba tutafaidika kwa kiasi kikubwa sana, kama vile kuongeza wanasiasa bora kutoka vyuoni mwetu. Licha ya hivyo, tutapata watu ambao ni washauri muhimu sana katika serikali yetu ya Mapinduzi. Hivyo basi, nipende kutoa wito kwa vijana wenzangu ambao wapo katika vyuo na vyuo vikuu. It means VETA ambao ni Vocation Authorities na University, kuwa na mwamko wa siasa. Tusione siasa ni kama kitu ambacho ni kibaya, hapana. Siasa ndo tunajenga uongozi. Na kwani tunavyoona mpaka watu katika familia wanashindwa na uongozi kwa sababu huku nyuma hawakujiprepare. Ndio maana wanasema preparation prevent poor performance. Ukiwa na maandalizi mazuri ya kujitambua wewe kama wewe, unahitaji nini, wewe unatosha. Na tukirudi katika aya za Mwenyezi Mungu, tuliambiwa kama sisi tumejaliwa katika hii dunia kuwa ni viongozi. Sasa uongozi ni tunu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, sisi tunauendeleza tu. Kwa hichi ni kipaji ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba. Hivyo basi nipende kuomba sapoti kwa viongozi wetu wa juu mpaka wa ngazi za chini kabisa kutusapoti sisi kama seneti ili tuweze kufikia malengo yetu, kwani kila kitu ambacho kinafanyika kina objective zake, kina aims zake ambazo zikitekelezwa hizo, kimsingi unaweza ukaona kazi inatendeka. Pia nipende kutoa mwaliko kwa viongozi wenzangu wote ambao kimsingi wananizunguka au safu yangu ya uongozi, tuendelee kutoa ushirikiano, kwani hili jambo ni letu sote, hii nchi ni yetu sote, na sisi ndo wenye nchi na sisi ndo wenye chama. Na kama tunavyojua kauli zinasema kwamba vijana ndo jeuri ya chama. Kwa hiyo bila sisi hakuna kinachoendelea. Sisi ndo nguvu kazi ya hili taifa. Tunaweza kulitoa katika taifa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata tukiangalia au viongozi wetu waliopo madarakani sasa hivi wametoka katika ngazi hizi hizi za kuanzia vyuo, vyuo vikuu mpaka wakafika hapo walipo leo. Kwa hiyo kimsingi ni jambo zuri la kuiga. Wapo viongozi wengi ambao wamezalishwa kutokana na hizi seneti za mikoa, ndivyo. Tunawashukuru sana. Pia namshukuru katibu au mkuu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu Mr. Emmanuel kuonelea kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha seneti katika mkoa wa Kusini Pemba na akatuunga mkono. Pia tunamshukuru sana Comrade Kawaida kwamba anatupa ushirikiano wa karibu sana akiongozana na kabineti yake, makamu mwenyekiti Rehema Sombi, wanatupa ushirikiano mzuri sana na mpaka tunapata kufanikisha majambo yetu haya. Napenda sana kuwashukuru viongozi wote ambao wamewezesha jambo hili ambalo leo lililofanyika na kukamilika, ambao ni kongamano, lilikuwa kongamano la matawi lililofanya combination ya vyuo vinne ambao ilikuwa ni IPD, IPA, Mwalimu Nyerere na Open.
Mimi nipende kuwashukuru sana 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 sana, asanteni sana.